Mheshimiwa Mbunge, jambo la kwanza ni kero ya wananchi wangu wa kata ya Dareda. Ninazo kero kama tatu. Kero ya kwanza, Mheshimiwa Mbunge, ukiona wananchi wananung'unika kwenye jambo hawaridhiki, jambo hilo tayari ni nini? Ni kero. Inatakiwa ijibiwe vizuri, inatakiwa itamatishwe. Mimi bwana, kata ya Dareda wananchi wangu wana manung'uniko kwenye eneo la maji. Wananchi wangu wana manung'uniko kwenye eneo la maji, na mimi najua bila kutumia hata misuli kubwa au bila kutumia nguvu kubwa, wewe unaweza ukatusaidia, kwa sababu kama katibu wa vijana alivyosema kwenye Chama cha Mapinduzi, hatutumii nguvu, tunatumia utaratibu, tunamaliza mambo yetu kwa utaratibu, sisi hatugombani. Wananchi hawa bado wanaumia kwenye eneo la ipi hasa ni chombo gani sahihi cha kuwahudumia. Mheshimiwa Mbunge, siku moja mimi niliitwa mbele ya aliyekuwa katibu mwenezi pale Babati, na kuna maneno mazuri sana ambayo mimi niliyasikia pale ya ujio wa waziri mwenye dhamana ya mambo ya maji kata ya Dareda, lakini hakuja. Mimi naomba leo nikukabidhi jambo hili. Kata ya Dareda pale kuna Alagaya wanahudumiwa na chombo cha maji cha vijijini ambayo inaitwa RUWASA, lakini kata ya Dabil pale wenzetu wanahudumiwa na RUWASA. Sisi hapa katikati tumebaki kisiwa. Hata hapo juu Gameu, juu ya mlima wanahudumiwa na RUWASA. Jambo hili mimi na wananchi wa Dareda, hasa kwa sababu mabosi wetu hapa na huko mbele tunakoendea haitupi afya, haitupi afya. Naomba wewe ulichukue jambo hili lipate majibu ya serikali ya haraka, kwa sababu mimi nikuhakikishie, watu wengi wanajua kwa kijiji cha Seloto inawezekana aliyeuza maji ni mwenyekiti. Wakienda kule Loto aliyeuza maji ni mwenyekiti wa Loto. Wakienda Bermi aliyeuza maji ni nani? Ni mwenyekiti wa Bermi. Wakija kata wanasema diwani ndio kabisa kufa na kupona. Dareda oye! Hapo vipi? Lakini kuna barua ya waziri mwenye dhamana ilipofanyiwa clustering ya mamlaka, mamlaka zilipovunjwa, Mheshimiwa Mbunge, waziri chini ya katibu wa wizara ambaye anaitwa Profesa Kitila Mkumbo, na Dareda ni sehemu iliyofanyiwa clustering ikakabidhiwa kwenye mamlaka ya mji wa Babati BAWASA. Na jambo hili kwa sasa kumbe haliwezekani kwa levo yangu, haliwezekani kwa levo ya mwenyekiti wa kijiji, haliwezekani kwa levo ya baraza la madiwani. Kumbe sasa wewe unalimaliza, naomba ulipokee. Hii ni manunguniko ya wananchi wa Dareda.
Hawataki kitu inaitwa BAWASA. Ukizungumza na kusikiliza kero moja moja, utakuta watu wanahitaji swala la RUWASA, ndio hitaji lao. Kuwekewa maji mita hawaiogopi, wako tayari kulipia, lakini hawataki chombo inaitwa BAWASA.
Watu wa Alagaya 70 kwa hapa na viongozi wake, ilikuwa ni mchakato na yenyewe. Tulipitia mchakato TANURU, baadaye tukavuka. Hebu naomba hili jambo acheni lilichukue. Acheni lilichukue tukalifanyie kazi. Nikisema nalijibu leo hapa pengine naweza kukosea. Hili la RUWASA au BAWASA na acheni lilichukue, nikakaa na viongozi wenzangu, tutajua namna kwenda nalo mbele huko mbele.